Ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, mambo yanazidi kuwa moto, na hii ni baada ya bibie Paula kuweza kugundua mume wake ameweza kumsaliti usiku wa Jux, siku ambayo aliweza kuzaliwa bwana mkubwa Jux, ndo siku ambayo aliweza kumsaliti mke wake. Sasa kutokana na hayo mambo ambayo yanayoendelea huko mjini Instagram na ushahidi wote uliweza kutolewa na bibi ambaye aliyekuwa karibu na hawa watu wanne ambaye ni DiamondPlatnumz, mchepuko wake na Marioo pamoja na huyo mwanamke ambaye anayesemekana ameweza kutoka kimapenzi na bwana mkubwa DiamondPlatnumz na bwana mkubwa Marioo. Sasa kutokana na ishu yote ambayo inayozidi kubamba huko mitandaoni, tumeweza kuona bibie Paula ameweza kufunguka mambo mengi, kisha akasema kwamba kiukweli inahuzunisha na inasikitisha sana kuweza kumuona mume wako ambaye unayemwamini kwa 100% leo hii kuna mambo ambayo yanayomwongelea vibaya mitandaoni, na kwa upande mwingine ingekuwa hakuna ushahidi basi ungesema kwamba ni kiki tu ambazo zinazoendelea, lakini ushahidi umeweza kupatikana na kila kitu kimeweza kuonekana. Kiukweli huwa inaumiza na inasikitisha sana kuweza kuona mwanaume ambaye unampenda, unamheshimu, lakini anakufanyia vitu vya kijinga na vya kipumbavu. Kiukweli nimeumia na nimeumizwa sana na hili tukio ambalo aliweza kulifanya bwana mkubwa Marioo, lakini kikubwa zaidi nasema namshukuru Mungu kwa yote ambayo aliweza kunifanyia, na naamini kwamba ipo siku Mungu ataweza kunilipa kwa hichi kitendo ambacho alichoweza kunifanyia bwana mkubwa Marioo. Bwana, huo ndo ujumbe wa bibie Kajala Masanja au bibie Paula Kajala baada ya kuweza kusikia mume wake ameweza kumsaliti na mwanamke mwingineo. Yeye hakuweza kutaka makuu kutoka kwa Watanzania, yeye aliamua tu kuweza kufupisha maneno yake mafupi ya kuweza kutoa shukrani kubwa kwa wale wote ambao waliweza kumsapoti kwenye kila hatua ya maisha yake na kuweza kumpatia ushahidi ambao ukimuonesha Marioo pamoja na huyo mwanamke aliweza kuwashukuru na kuwaambia kwamba siku nyingine likitokea jambo kama hili mnijulishe mapema. Lakini kwa upande wangu naona kabisa na uoga mwendo, kwani nimekuwa nikivumilia mambo mengi kutoka kwa Marioo, lakini kwa hili ninasema ipo siku tu Mungu atanilipia. Sasa sijajua kwa kauli hizi za bibie Paula kuna kitu gani ambacho anachokifikiria, kwani kumekuwa na sintofahamu nyingi kuhusiana na hili sakata, lakini tuliweza kuona Marioo na yeye ameweza kukaa kimya kuonekana kwamba ni mwema sana, lakini uhalisia ndo kama hivyo, na Juma Lokole ameshaweza kuweka kila kitu wazi. E bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time, bye bye.